Leo hii siku ya Jumatatu ya Novemba 4 mwaka huu 2024 imekuwa ni siku ngumu sana kwa tasnia mzima filamu nchini Tanzania, na ni kwa sababu siku hii ndio siku ambayo mwili wa msanii nguli wa filamu na tamthilia Grace Mapunda maarufu kama Tessy, mwili wake leo hii umepumzishwa kwenye makaburi yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kwenye ibada maalum ya mwisho ambayo imefanyika kwa ajili ya kuweza kumwaga Grace Mapunda, mamia ya watu wamejitokeza kwa wingi pamoja na wasanii mbalimbali wa filamu pamoja na wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa ajili ya kuweza kumpa heshima ya mwisho Grace, lakini pia kuzidi kumwombea zaidi. Na kama umekuwa umefuatilia kwa ukaribu tukio zima la kuuaga mwili wa Grace Mapunda, lakini pia mwili wake kupumzishwa kwenye makaburi ya Kinondoni, ni kwamba utaona jinsi ambavyo watu mbalimbali wameweza kujitokeza kwa wingi, wakiwemo pia viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na mashabiki wa Grace Mapunda ambao wamejitokeza kwa wingi kwenye mazishi ya Grace Mapunda. Na miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye mazishi ya Grace Mapunda ni pamoja na Harmonize, lakini pia Shilole ameonekana kwa mstari wa mbele kabisa kuyasimamia mazishi ya Grace Mapunda. Lakini kiongozi mkubwa wa dini wa kuitwa Mwamposa naye pia ameweza kufika kwenye mazishi ya Grace, lakini pia kuweza kumwombea Grace na kuweza kuiombea pia familia yake. Na viongozi wengine mbalimbali wa kiserikali wameweza kushiriki katika mazishi, lakini pia kuweza kumwaga Grace. Na kama ambavyo nafahamu msiba wa Grace Mapunda jinsi ambavyo umegusa watu mbalimbali na viongozi wakubwa wa nchi, lakini pia msiba wake umemgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa siku ya leo Mheshimiwa Dr. Samia ameonyesha hisia zake za wazi kabisa kuguswa na msiba huo. Leo hii Dr. Samia licha kuwa hakushiriki kwenye mazishi ya Grace Mapunda, lakini pia ameweza kutumia ukurasa wake official wa Instagram kuungana na Watanzania kwa ajili ya kuweza kumwombea Grace, lakini pia kuweza kuiombea familia pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Na hapa ningekusomea kwa uchache kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionyesha ni wazi kabisa naye pia ameguswa na kifo cha Grace Mapunda. Mheshimiwa Rais ameanza kwa kuandika, ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wasanii hasa waigizaji wa filamu nchini kwa kuondokewa na ndugu yetu Grace Mapunda. Kwa zaidi ya miaka 20 Grace ametumia kipaji chake cha uigizaji kutupa burudani na kuelimisha mamilioni ya Watanzania kupitia tamthilia alizoshiriki. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema peponi na aendelee kuijali familia yake na kuipa faraja na subra. Huo ndo ujumbe mfupi ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuungana pamoja na Watanzania mbalimbali ambao wameshiriki kuweza kumwombea dua Grace pamoja na familia yake. Lakini pia mwanafamilia wa Mshindo TV, ni kushukuru sana kama tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube, na kama bado hujafanya hivyo, tunakusihi uweze kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani.